Himaya yetu, o nyumbani kwetu, himaya yetu, oh, kwetu rafi wa madaraka, umimi umetawala.
Mungu wangu, binti mrembo kama wewe, umepatwa na shida gani?
Hata mimi nashangaa, mguu wangu unaniuma, sijui kwa kuwa nimetembea sana.
Unakuma wapi?
Hapa.
Pole sana. Mbona unatabasamu?
Yaani wewe kaka, kwa muonekano wako jinsi ulivyo, sikutegemea kama ungenisaidia.
Kwani mimi nipoje?
Ni vijana wengi ambao hawako tayari kupoteza muda wao kwa ajili ya kumsaidia mtu kwenye matatizo. Huo una moyo wa kipekee sana.
Sisi wanadamu yatupaswa tusaidiane.
Sawa, asante.
Basi inuka nikusaidie zaidi.
Nahisi hizi ni hadithi hadithi za bunuwasi zilizotanda kwenye akili yangu. Nilipenda nikaja nkomia, nikatendwa, nikapenda tena, sikujali maumivu ya nyuma. Nilompata mkweli, sasa na enjoy mapenzi kitasa.
Niache tu nitafika.
Una hakika utafika?
Ndiyo, nitafika.
Basi sawa, mimi ngoja nikuache.
Bora ngebaki nawe.
Asante sana.
Mapenzi yanarun dunia, ah, ah. Yanazunguka dunia, ah, ah. Mapenzi yana run dunia, yeah. Yanazunguka dunia, oh. Mapenzi yana run dunia, ah, ah. Yanazunguka dunia, oh.
Ni siku ya tatu sasa toka tumehamia hapa.
Yana run dunia.
Hujawahi kuniambia sababu iliyokufanya wewe tutoke kule tuje tuishi hapa. Afu kizingatia, mbona kule tulikuwa tunaishi vizuri, tuna majirani
Mwanangu, ni kweli, lakini kule tulikuwa tunaishi kwenye nyumba moja na hapa tunaishi kwenye nyumba mbili, na hiyo nyumba moja natakiwa iwe ya kwako na familia yako.
na familia yangu.
Ndiyo, kiufupi nataka uoe.
Mimi sipo tayari. Yaani kwa umri wangu nilionao mimi, naona kabisa majukumu siyawezi. Maana hata hao walioko kwenye ndoa naona wanapata tabu tu.
Kuhusu majukumu usiwaze, nitakusaidia. Halafu nina zawadi yako.
Ni zawadi gani hiyo?
Kuna msichana mzuri nimemwona ambaye anafaa kuwa mke wako.
Mimi naona tunachoshana tu bure hapa. Nimekwambia siko tayari. Sioi. Kweli. Tuonana baadaye.
Ni nani wa kulaumiwa? Ni nani wa kuangaliwa?
Msambala.
Himaya iliyotukuka.
Msambala, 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 kwetu Msambala, Msambala, Msamba, Msambala, Msambala, kwetu Msambala. La la la, la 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 la, la la la, la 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 la, la la la.
Msambala.
Himaya iliyotukuka.
Mamdogo, Mazingira hapa nyumbani yamebadilika sana. Yaani nilivyopakuta ni tofauti kabisa na nilivyopaacha.
Sio kweli bana. Sema kipindi kile ulikuwa mdogo sana.
Mimi mbona najua niko vile vile.
Yaani ulivyo kabisa. Hebu ona, unanizidi hadi mimi mdogo wako.
Mama mdogo, acha utani wako.
Tuachane na hayo. Vipi dada yangu, mzima kweli?
Hajambo kabisa.
Msimu uliopita alikuja kuniona, akaniambia mliibiwa mahindi. Vipi? Mlifanikiwa kumjua aliyeiba kweli?
Hapana, tukumfahamu. Na mama hakuweza kumfuatilia. Ameamua kumwachia Mungu tu.
Jambo la kumshukuru Mungu.
Vipi mama mdogo? Ulikuwa unaenda wapi huko?
Nilikuwa nafika kwa rafiki yangu mmoja hapa. Anisukesuke angalau hizi nywele.
Na wewe?
Ila sio mbaya, twende nyumbani.
Aya, sawa.
Msambala.
Himaya iliyotukuka.
Vipi Masindi? Toka kule na kuona una furaha. Ni kitu gani ambacho
Wewe acha tu. Nimekutana na huyo mrembo kijiji kizima, sijaona kama yeye, na nimetokea kumpenda.
Unajua Masindi, unanishangaza sana. Mwanzoni wewe ulikuwa na mahusiano na Sozi. Ukamwacha Sozi ukaenda kwa Wande. Na ukaniambia Wande unataka kumuoa. Leo hii tena umeona mrembo mwingine. Wewe una shida gani wewe?
Achana huyo Wande bana. Mtu mwenyewe amesafiri na hajaniaga.
Kwa kusafiri kwake nimekuwa sababu ya kuachana naye na kupenda mtu mwingine.
Achana hizo mada basi.
Twende kwenye mada ambayo unaitaka wewe. Ehe, wewe binti ulivyokutana naye ilikuwaje?
Nimekutana naye anaumwa goti, akaniambia nimsaidie.
Kwani wewe binti anaitwa nani?
Ah, oho. Si nimesahau hata kumuuliza jina.
Mimi nafika pale. Baadaye nitakuja nyumbani kwako tuongee. Sawa?
Basi sawa.
Nipe bana. Mimi nitafanya taratibu na uhakika sitokuumiza.
Hapana. Sijui ni mara ya kwanza kwa nitaumia.
Unakumbuka uliniambia uko tayari kunipa kila kitu ninachokitaka. Sasa leo mbona unakataa?
Ndio. Ila haiwezekani.
Inawezekana tena, ukifanya utajisikia raha sana. Utatamani tuendelee mpaka kesho asubuhi.
Achari, acha kunishika hivyo. Mimi siku nyingine mwili unanisisimka.
Hamna, mimi nataka leo. Sitaki siku nyingine.
Hapana.
Mimi nataka leo.
Hapana.
Sitaki, mimi nataka leo.
Hapana. Niache.
Anakusumbua, mnasumbuana, hayalazimishwi mapenzi, utakuja kujiua.
Msambala.
Himaya iliyotukuka.
Mbona uko wima wima? Unaelekea wapi?
Naelekea hapo kwa Mama Wande. Kidogo hata usinikute.
Ah, alafu mama vipi? Hujapika maana utumbo nahisi kama unataka ukatike.
Usijali mwanangu. Nimekupikia chakula kizuri sana. Nina imani utakipenda.
Ah, umeniwekea mkwangu.
Ndio.
Basi sawa, mimi ngoja nikale.
Haya sawa.
Mume wangu.
Umenitaja wewe?
Mume wangu.
Wewe koma wewe. Mimi sio mume wako. Kwanza unafikafikaje humu ndani?
Utake, usitake, ndio umeshakuwa mume wangu. Nipo ndani